Mnamo tarehe 27 Machi mwaka 2025, kikao muhimu cha usafi wa mazingira kiliandaliwa na Inter-County Mazingira Watch, ikiwa ni Kifagio Garbage Collectors Team pamoja na Bwana Enoch kwa kushirikiana na msimamizi wa wadi ya Uthiru. Kikao hicho kilifanyika eneo la Uthiru karibu na handaki la Uthiru Girls. Katika mkutano huo, ilibainika kuwa handaki hilo limegeuzwa kuwa dampo la taka, ambapo baadhi ya wakazi wamekuwa wakitupa taka ovyo, hali inayochangia uchafuzi mkubwa wa mazingira na kuhatarisha afya ya wananchi.
Maana tukue hapa siku ya leo ni sababu ya ukemea hii uchafu. Sasa tunaona imeanzia ukua mingi, na kitu ya muhimu ile ningependa kusema hapa siku ya leo ni kumkumbusha usafi ni mimi na wewe, na hakuna vile tunaweza kukua wasafi kama tumeachilia area yetu kama hii ikuwe chafu namna hii.
Wazungumzaji mbalimbali walitoa wito kwa serikali kuingilia kati na kutoa msaada wa kudumu.
Asante Bwana Kifagio. Kwa majina mimi naitwa Kibaki John, mimi ni mfanyi kazi hapa Uthiru kwa ofisi ya MCA wa Uthiru kama ward manager, na nimeweza kuitwa hii kama mkutano ama activity ya watu wa garbage collectors, na kilio kubwa ni mambo na illegal dumping ambayo imekuwa ikifanyika hapa kwa bridge ya Uthiru Girls High School, na hii bridge ikionekana iko katikati ya wodi ya Uthiru na wodi ya Muthua Ruthimitu, na pia iko katikati ama kwa boundary ya Kiambu County na Nairobi County. Pia tukiona hii bridge tuwezi sema iko under Kenha, lakini ni kama pia iko under Kenha kwa maana juu ni highway iko pale juu, kwa hivyo hapa chini ni ile bridge iko hapa chini tunnel ambao watu huvuka wakienda sehemu mbalimbali. So ile kitu kubwa iko hapa ni hii mambo ya illegal dumping, na ile kitu tungeomba sana ni wananchi wa hapa Uthiru, maana hii illegal dumping hatujaishika mtu mwenye anatupa hii takataka, kwa sababu labda wao kuja usiku sana, ama ile wakati kuna mvua watu hawako, wanafanya hiyo dumping kama hawezi shikwa na mtu. Lakini tunaweza omba wakaaji wote wa hapa Uthiru waweze kumonitor hii bridge yetu, maana hii bridge ni very important, ndio watu hutumia kuvuka badala ya kutumia highway. Hata watoto wanatumia hii barabara, watoto wa kwenda kama Uthiru Girls pale kwa shule, Uthiru Primary, Uthiru Genesis, na pia wakaaji wanatumia hii bridge. Kwa hivyo mtu ambaye anatupa takataka kwa bridge huwa anaonekana ni mtu anafaa kushikwa na anafaa pia kupelekwa kotini na ashtakiwe kwa hiyo illegal dumping. So kwa sasa tunataka kupanga tufanye clean up kwa hii bridge, alafu tukimaliza hii clean up, maana tumewahi clean up ingine kwa hii bridge, thereafter tunaweza omba wakaaji wote wa hii area waweze kumonitor ama kuchunguza nani hao wenye hutupa takataka kwa hii bridge, na wakipata mtu tu hivi watuambie, na pia sisi tukipata mtu tutamshika na atapelekwa kotini, ndio akuwe funzo kwa wengine. Nikimalizia, ningetaka pia kushukuru garbage collectors wa hapa Uthiru, kina Enoko, kina Kifagio na wengine, sababu wamekuwa wakijitolea kuchukua garbage kwa resident zetu na pia kufanya usafi, ile clean up. Kuna hizi clean up zenye huwa tunafanya once per month, ile ya governor, na pia kuna ile clean up ya garbage collectors, na hiyo imekuwa ikienda vizuri, isipokuwa tu ni hao watu wenye kufanya hizi illegal dumping, na tungetaka kupeana onyo kali sana ya kwamba mtu akishikwa akitupa takataka ovyo ovyo kwa barabara ama kwa hii bridge atashikwa na atapelekwa kotini. Kwa hivyo kwa leo sina mengi kwa leo, na tutaendelea kufanya Uthiru yetu ikuwe safi na pia tupande miti wakati huu wa mvua. Kwa hivyo sina mengi kwa leo, lakini tutaendelea kushikana na garbage collectors kufanya Uthiru ikuwe safi. Asante sana.
Ahadi zilizotolewa hapo awali kuhusu kusaidia juhudi za usafi bado hazijatekelezwa kikamilifu. Aidha, ilielezwa kuwa waziri wa mazingira kutoka kaunti ya Kiambu Bwana Kuria aliwahi kuahidi kushirikiana katika juhudi za kuhifadhi usafi wa eneo hilo katika zoezi la awali lililofanyika miezi kadhaa iliyopita.
Kwa hivyo nikitaka kukumbusha sana hata wakubwa wetu waziri wa pande ya Kiambu, Kuna wakati tumekuwa na clean up na tunataka tuendelee hizo clean up, na waziri wetu wa pande ya Kiambu alitoa tamko na akasema namna gani? Alisema ni ya muhimu kushirikiana.
Ile ushikano tunao ama partnership ambayo tunayo na Kifagio, CHP, department yangu ya environment na watu wote tunastahili kuidumisha. Mwendia, unaona pale hatukufika pale sasa katika Nairobi na Kiambu. Organize between the two of them. Tukiona kutoka hapa kwa hii nini tunahitaji hii embankment, hii mawe hii. Kuna watu wanatoka both side wa mikokoteni. Hapa ni uchafu mbaya sana. You can't even imagine your Nairobi. Ya Nairobi imefika wapi? The other side. Where? Up to where?
Hizi barabara mbili ziko full.
Yeah, but paka pale 87 kwa ile nini? Kwa ile shell. Unaona ile shell? Hiyo shell, some of them in Nairobi, I think they are voters there. Why don't you have a one day? You organize one day, even your staff of Nairobi, the one that work here, you work on that. But what I want you to do is to develop an information system. Ile unaweza communicate na huyu vile inafanyika. Tuko pamoja. I think that nani Kibaki na nani nataka na Kifagio msaidiane hapo. Hapo kuna uchafu mbaya sana every other day, even if you try to get the other side of Nairobi is very bad. Na hatutaki kusema ni Nairobi na Nairobi throughout. Na ako hapa. Sawa sawa. You have exchanged whatever, exchange phones with her so that you can be calling. Namalizia na kusema asante sana.
Na sasa kama alisema kitu mzuri ni kushirikiana, tunataka tushirikiane sasa ndio tuondoe uchafu mahali wapi? Mahali hapa. Na kitu ya muhimu sana ile kushirikiana italeta umoja, italeta mazungumzo ya kujua ni nini kinafanya takataka ituadhiri namna hii, takataka ituvamie namna hii. Sababu tukikaa kama hatushirikiani, huu uchafu jameni utaukuta mpaka kwa nyumba zetu, utaukuta mpaka area zetu zenye ungependa ukuta uchafu, utakuta uchafu ukiwa pale. Kwa hivi ya muhimu ni kusema viongozi wetu tunaomba kama ni kila wiki tunahitaji gari ya county yenye itakuwa ikisunguka maeneo yetu, inabeba takataka kwa maduka. Ndio wakati inabeba takataka kwa maduka, mtaweza kuangalia muone ni wapi uchafu unatoka yenye hamfai kuwa nini, mkibeba mpatie garbage collector. Sababu ya nini? Garbage collector wako ready kushirikiana na nyinyi, wako ready kufanya kazi pamoja na nyinyi, lakini sasa kama tumejificha kule maofisini kidogo, tutaweza aje? Tokelezeni, wakati ni sasa. Tumeona imekithiri, imeharibika, hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Na ikiwa mbaya ni kutokelezea na kushirikiana.
Sana kwa nafasi hii. Ile kitu ningependa kuomba Bwana Kibaki with the assistance of the county, kama wanaweza panga kuwe na lori ili inasunguka every week without fail, sababu ilikuwa inakuja takataka hiyo ilikuwa ina pile sana. Kuna wakati ilikuwa every week kuna lori inabebea watu wa maduka. Hasa takataka hii mkiangalia mingi ni ya maduka. Mtu akona takataka kwa mlango, hana mahali ya kupeleka, hao ndio wanapeana na inaletwa hapa. Ni vile hatuwezi kaa hapa sisi sote tukiangalia, lakini ikifika jioni jioni utaona tu wakitokea pande hiyo magunia kidogo kidogo. So saa ile kitu tunaomba ile lori irudishwe. Ikirudishwa nafikiri takataka source yake itakuwa imekatwa, haitapatikana ya kuletwa pande hii. So mimi nashukuru kwa kujitolea kwenu ili tuweze kusafisha hii area, sababu hii area haikai poa, hata ukipita hata ile harufu inatokanga hapa sio mzuri. So ningefurahia hii area tukiisafisha, hata wewe ukipita na mgeni wako hapa at least unapita ukiwa mahali pako pasafi.
Washiriki wa mkutano huo pia walitoa wito kwa upande wa Nairobi kuchukua jukumu na kushirikiana na Kiambu katika kuhakikisha eneo hilo linabaki safi na salama kwa wote.
Waziri Mosiria, ai bwana, tulikuwa tunakutambua sana ukiwa hapa Nairobi. Tungetaka kujua nani huyu uliachia kiti, juu tuko na mazungumzo, tungetaka kuzungumza na yeye. Namba ya simu hatujapata, lakini tunahitaji namba ya simu. Kioi, hapa kwetu Dagoretti South, jameni, Kioi wewe bwana, leta namba ya simu, tukae kikao, tujue venye tutakuwa na gari yenye itakuwa ikibebea watu wa manyumba, watu wa maduka mara moja kwa wiki takataka. Ndio ikishabebea Watu wa maduka mara moja kwa wiki, tutaweza kujua nani huyo anabaki na takataka na ndiye anaenda kupeleka wapi kwa barabara. Hii ndio ombi letu. Naye pale tukiwa na municipal manager pande ya Kabete, ile kitu tunaomba tukiwa community, tukiwa business community, tunataka kitu moja tu, tupate lori yenye itakuwa inazunguka Uthiru mara moja madukani, sababu tuliambiliwa na tukakubaliana, tukaambiwa lori itakuwa inakuja mara moja kwa nini? Kwa wiki. Lakini sasa ile lori tuliambiwa itakuwa inakuja mara moja kwa wiki kubebea watu wa maduka, inakujanga? Haikuji. Na sababu haikuji, ndio maana unaona sasa uchafu imetupata mpaka wapi? Mpaka maeneo yetu namna hii. Kwa hivyo tungiomba hivi, tukipatiwe ile lori mara moja kwa wiki, kutoka hapo tutaweza na sisi kuindana mzuri bamba to bamba na wale watu wanapeleka takataka kwa barabara, barabara yenye inafaa kuwa safi, tukijaribu kusafisha inarudishwa uchafu, tutaweza kuindana nao. Sababu ya nini? Tutakuwa tumesapotiana, tutakuwa pande yenu mumejituma na sisi pande yetu tumejituma, tukishirikiana uchafu kama hii itatoka wapi? Hivyo ndivyo tungiomba. Ombi yetu ina mambo mingi, hiyo tu, sababu next hapa corona tunakuja kusema inaanza Uthiru. Hapa corona, hapa Ebola tunakuja kusema inaanza wapi? Uthiru. Nairobi na Kiambu. Hii country ni moja. Ukiangalia hapa hakuna Canada na ati na Kenya, hapa hakuna Tanzania na Kenya. Kenya ni moja. Kwa hivyo ushirikiano ndio wa muhimu.
Kwa sasa, jamii imehimizwa kuchukua hatua binafsi za kulinda mazingira, huku wakisubiri msaada zaidi kutoka kwa serikali.
Mtazamaji wangu, unapoangalia katika hii eneo hapa ni Uthiru bado, ambapo ni mpaka wa Nairobi na Kiambu. Mtazamaji wangu, ukijaribu kuangalia unaona ni takataka zimetapakaa, na eneo hili tumejaribu kwa mwaka uliopita, mwaka ambao ni 2025, tulipigania usafi katika eneo hili na kwa kweli imekuwa sawa. Na kwa sasa tungeomba kweli serikali ianze iingilie kati suala hili la takataka ambayo imekithiri sana na imejaa sana eneo hili la Uthiru, ambapo wakazi wa huku ambao wako na mabiashara, tunaweza sema wenye wako na biashara sana sana ndio wanaweka takataka yao huku. So tungeomba serikali itusaidie kusuluhisha shughuli hili la takataka ambayo imekuwa tatizo kubwa katika eneo hili. Hiyo.